Na kujiendeleza kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, huduma za upasuaji kwa kawaida hulenga maeneo matatu muhimu. Kwanza, kuzuia vifo vya mapema, yani premature deaths. Lakini pili, kurejesha utendaji kazi wa viungo vya mwili, yani rehabilitation, na mwisho kurefusha maisha. Huduma za afya zikisimamiwa vyema zitakuwa kwa kufuata utaratibu huo. Unaanza kwa kuzuia vifo, unarekebisha, unafanya rehabilitation and then baadaye unarefusha maisha. Kwa hizi huduma zinategemea kiwango cha ukwasi wa taifa, na mataifa yenye ukwasi mwingi saizi wanalenga kurefusha maisha na kutafuta nasa zingine za maisha kama kwenda mwezini na katika sayari za mbali. Ndugu mgeni rasmi, taifa letu limeendelea kwa kasi na sasa tunatoa huduma zinazolenga kurefusha maisha na ni za gharama za juu, wakati hatujaweza kuzuia vifo na kurejesha matumizi kama ambavyo imeonyeshwa katika upungufu wa madaktari bingwa katika maeneo ya ngazi ya mkoa na wilaya. Hii imepelekea wagonjwa kushindwa kumudu gharama za matibabu hasa katika hospitali zetu za rufaa kanda na taifa. Wagonjwa hawa kama kawaida tumewaona kwenye vyombo vya habari wakitembeza bakuli wakiomba michango, na wengine mara wanapomaliza kupata matibabu huzuiwa wao wenyewe au ndugu kushindwa kuchukua maiti za wapendwa wao pale wanapokuwa wametutoka kwa ajili ya kushindwa kulipia gharama za matibabu. Ndugu mgeni rasmi, hii fedheha tunaweza tukaipunguza kama tutaweza kusogeza huduma hizi za kuzuia vifo katika ngazi ya hospitali za mikoa na wilaya, ambapo zitakuwa na nafuu kuliko huduma hizi zikitolewa katika hospitali za kanda na za kitaifa.
Kada hii ya wataalamu wa upasuaji ni kada muhimu sana kwa maisha ya wananchi. Kada hii ni kada tegemeo kwa kila mtu kwa wakati wowote ambao Mungu anaweza kumtaka aingie theater. Kwa hiyo hawa madaktari ni wa muhimu mno kwa maisha yetu. Lakini tunafahamu pia kwamba madaktari hawa wa upasuaji muda mwingi sana wanautumia wakiwa theater. Pamoja na kwamba mko wachache na kwamba taifa linawahitaji muda wote kutoa huduma hii ya upasuaji katika maeneo tofauti tofauti nchini, bado pia mnahitajika kufanya utafiti, kufundisha wengine, kufanya huduma za makambi ili kuweza kuwajengea uwezo madaktari maharia mnapokuwa mnafanyia kambi, na kuweza kupitia njia hizo basi ndipo tunapoongeza wataalamu zaidi.
Lakini pia niwapongeze kwa kufanya upasuaji wagonjwa 58 kwa mkoa wa Iringa, lakini wagonjwa 16 kwa mkoa wa Mbeya, lakini pia kule Mtwara vijijini pamoja na Newala. Asanteni sana madaktari, Mungu ndio atakayewalipa. Lakini pia najua kuna swala la huduma vikoba, mmetupa ushauri. Hili jambo ni muhimu sana. Tumeona mfano hapa. Mfano mzuri hapa ni kwamba mmekuja mmetoa huduma kwenye hospitali ya kanda ya mkoa, ya kanda ya Mbeya, na mmeokoa maisha hawa watu 16 na hawa watu 58 kutoka Iringa. Maana yake kuna tija kwenye huduma ya mkoba. Na sasa na sisi kwenye mkoa huu tunakwenda kukaa na madaktari wetu, mkurugenzi wa hospitali ya kanda pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Baada ya hapo tuweke mpango madhubuti kwa ajili ya kuhudumia hospitali zetu za wilaya na halmashauri pamoja na vituo vya afya kwa ajili ya huduma mkoba. Sisi kama sisi kwenye mkoa wetu hatuwezi kuzungumzia mikoa mingine.